Wa demokrasia Kenya hii. Wakati tulikuwa tunataka kutoa section 5 ya constitution, wakati walikuwa wanataka kutoa section 5 ya constitution ambayo ilikuwa na ya vyama mingi, Raila Amolo Odinga pamoja na
Order tafadhali. Kelele ni ya nini huku? Ama mnaweza peleka bunge yenu mbali na hapa tafadhali. Aendelee.
Pamoja na kina Kenneth Matiba walisimama wakapinga udhalimu wa rais ambaye alikuwako mamlakani Toroitich arap Moi. Ndio wakakuja wakaleta hiyo demokrasia yetu tuko nayo saa hizi ya vyama mingi, ambayo vyama viko mingi saa hii. Kitambo ilikuwa na chama moja. Ningependa kusema hivi, mtu huwa anafanya kila wakati, unafanya mambo yako mzuri. Saa hii kwa football tumekuwa na kina Messi, Cristiano Ronaldo, wamefanya kazi yao, wamecheza na vizuri. Wanasemanga kwetu, ukicheza densi mzuri sio mzuri ucheze, ukirudi kwa uwanja utaharibu. Baba amecheza densi mzuri sana, ijapokuwa ile kitu ya kupata hiyo kiti naye hana bahati, hana. Unajua unaweza kuwa uko na uwezo lakini bahati na uwezo ni tofauti. Sasa yeye amejaribu hii kitu akashindikana. Wakati imefika yeye aenda apumzike, jinsi vile wamesema. Unajua ukiwa mchezaji saa zingine unaweza enda ukuwe sasa coach. Ukishakuwa kwa utoke uwanjani uende ukuwe coach. Yeye aenda asimame huko, anaache vijana wengine wakuje waendeleze na hiyo chama ama awaonyeshe jinsi ya vile. Unajua kunafika wakati kama hautakuwa na mtu mwenye umeachia mamlaka atakuwa anaongoza, watakuja washindwe vile watakuwa anaendeza. Hata wakati wa Musa, Musa alikuwa anatembea kando yake alikuwa na Joshua. Alikuwa anamuonyesha tunaenda hivi, tunaenda hivi. Ndio wakati ilifika akaachia Joshua mamlakani akaenda. Sasa saa hii hata baba saa hii akitoka, wenyewe wataanza kupigana kwa sababu kila mtu atajitokeza aseme mimi ni kiongozi, mimi ni kiongozi. Mmeona huko kwetu Western, wakati Wamalwa kijana alikufa, kila mtu ajitokeza kwa Ford Kenya wakipigana. Eugene Wamalwa akajitokeza, Wetangula akajitokeza, wakakuja na Mukhisa Kituyi, walipigana hiyo vita ambapo saa hii watu wengine hata kwa siasa waonekani. Sasa ni wakati umefika baba aamue, aende akae chini, vijana waendeleze hii, akiwaambia nyinyi hapa mnaenda mzuri ama vile. Tunamuunga mkono, ako sawa. Na hii maneno niwaambia kwamba baba, sisi kama Kenya Kwanza anaenda retire, amekubali. Yule mtu ameenda ameleta hii motion ni mtu wa Azimio. Baba tulimwambia hapa kwamba kampeni wakati pole pole tutapeleka mzee nani retire.